Dozen Selection.
Naitwa H Baba mtoto Mwanza, Mr Mwanza Koyomba Geke ni Mwanza Doho. Nataka niongee jambo moja ambalo ni la msingi zaidi. Unajua hizi kelele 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 nyingi kwenye mziki ni kuna mtu mmoja tu hataki kukubali kwamba yani hataki kukubali kwamba kuna watu wamemzidi mziki, uwezo wa mziki, ila yeye kawazidi uongo na kuwaaminisha watu uongo. Lakini kimziki watu wanafanya mziki, mziki kuwa mziki, lakini kulingana na maisha ya kila mtu anavyoishi, mwingine hapendi vita, kelele na nini, hawezi mambo hayo, anafanya mziki wake binafsi. Ana sasa kuna mtu hataki kuzidiwa kwenye huu mziki, yani hataki kusikia kuna mtu anamzidi. Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Ukikubali kwamba muda wako umeshafika sehemu ambayo ndio, yani ndio mwisho wako, yani kuna muda mtu kubali mwisho wako. Unaona, sisi tulifanya mziki, kwa upande wangu mimi simzungumzii mtu, mimi nilifanya mziki nikaamua kupumzika. Leo tukihesabu ni mwaka wa 7 sijatoa wimbo, lakini H Baba yupo, H Baba anaishi, H Baba ana afya njema, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Ndio vitu vya kumshukuru Mungu. Kuna msanii mnamuona sasa hivi maneno mengi anajiaminisha kwa watu, yeye ni msanii bora, yuko vizuri, sijui nini. Mwambieni akae mwaka bila kutoa wimbo, anakuwa mweu. Mwaka tu asitoe wimbo tu, watu wasimzungumzie, anakuwa mweu. Ndio maana kuna mtu akikaa akiona azungumziwe, anatafuta tukio lolote ili azungumziwe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu, ukweli tuache kuwa ukweli, uongo tuweke pembeni. Mziki unayumba kwa sababu ya watu wachache wanayumbisha mziki, alafu wamewaaminisha watu uongo kwamba wao ndio wameusogeza huu mziki hapa ulipo, na wao ndio wanafanya huu mziki si umekuwa nini sijui ni, yani mambo mengi. Hii ni ajira ya vijana wote, ajira imekufa. Unajua mziki ni ajira ya vijana, ajira imekufa. Unajua msifaidike watu wawili, watatu, wanne, watano, wanatakiwa wafaidike wengi kwa sababu vijana ni wengi. Sasa mtu anakumbatia yeye mpaka aamue yeye. Mimi nasema hivi, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu yaani wewe acha tu, mimi wanaangalia nacheka sana. Mimi nachoweza kusema bana, sina mambo mengi sana. Mziki kufika mbali ushafika mbali, ila watu wanaurudisha tena nyuma. Yaani mbali ushafika siku nyingi tu, yaani watu wanaurudisha nyuma. Kama mbali ulikuwa ufiki, sasa wakina Duli huko Ulaya wakwenda kupiga show za nini? Wakina Q Chief kwenda kufanya nini? Kwa hiyo mziki ushafika mbali, ila ni kwamba tu kuna watu wanaaminisha vitu ambavyo sivyo. Mimi naweza kukwambia tu, mimi mwanamuziki ukiniambia mwanamuziki, mimi nitakwambia Konde Boy Jeshi. Konde Boy Jeshi ni mwanamuziki aliyekamilika, kakamilika. AliKiba yo kakamilika, ni mwanamuziki. Ndio maana usikii kelele zao, wao wanafanya muziki. Hii sasa kuna mtu hataki kukubali kwamba hawa watu wamenizidi, ndio hayo mashambulizi. Sasa hebu nikuulize, kutuma matimu kutukana tukana watu inajenga? Inabomoa? Inabomoa. Bana, Dozen Selection bana, tuko pamoja ndugu zangu. Mi niko Mwanza na enjoy maisha yangu, nakula sato, nakula ugali, niko poa na enjoy maisha yangu, namshukuru Mungu. Beef liwe beef la kutafuta pesa, sio beef la watu wanafanyana vitu vya ajabu. Unajua nikwambia kitu kimoja, unaweza ukawa mpole, inafikia tu unaona basi hata upole wangu basi mwisho sasa, yani too much, sitaki tena kuwa mpole, sababu kwa mfano kama Ali alikuwa hapendi kuzungumza, lakini juzi katoa ngoma, kila mtu kastuka. Haya, juzi Harmonize naye katoa ngoma, amemtaja mtu fulani, kila mtu kastuka. Ndio mjue kuna watu hawapendi kuchokozwa, kuna watu wanachokoza chini kwa chini, wanataka jamii yani iwachukulie wao ni wapole wapole, yani huwa wako hivyo, kumbe yani bana baadaye.